Wa Simba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mohamed Dewji alitoa taarifa mapema kabisa kwamba saa 4
Nitazungumza.
atazungumza, na kweli watu tukavuta subira, saa 4 ikafika, taarifa kwa umma ikatoka, na Mohamed Dewji Mo alizungumza mengi kweli kweli, mengi ambayo yanaihusu klabu ya Simba, lakini yakipokelewa na wadau kwa hisia mbalimbali, lakini ahadi mbalimbali pia Mohamed Dewji akizitoa hapo.
Taarifa kwa umma.
Ana malengo makubwa Nasir Alfane, eh?
Kabisa ise anataka taji la Afrika litue Msimbazi, na yeye anasema bado ana imani hiyo.
Ndio.
Wanakaribia lakini. Wanakaribia, sio mcheza fainali juzi.
Pole pole mambo yanasogea. Na kumuhusu pia Mohamed Dewji Mo akisema mpaka tunapozungumza ameshatumia shilingi bilioni 87 kwa Simba. B 87 zikihusika. Sasa sisi tusimalize maneno, tuanze kusikia kimoja baada ya kingine ambacho Mohamed Dewji Mo amekisema, alafu tutakuja kuchakata hapa pia. Ehe.
Tukiwa tunakaribisha msimu mpya, ni muhimu nitoe maelezo yangu kuhusu hali ya klabu yetu na matarajio tulionayo kwa msimu ujao. Msimu huu haukuwa rahisi. Tumepitia changamoto nyingi, lakini tumeonyesha uimara mkubwa. Leo hii Simba inashikilia nafasi ya 5 kwenye viwango vya CAF, huku bado tukiwa katika mchakato wa kujenga upya kikosi chetu. Ni mafanikio, lakini tumeonyesha uimara mkubwa. Leo hii Simba inashikilia nafasi ya 5 kwenye viwango vya CAF, huku bado tukiwa katika mchakato wa kujenga upya kikosi chetu. Ni mafanikio ya kujivunia kwa klabu iliyokuwa nafasi ya 85 mwaka 2017-18 wakati uwekezaji ulianza. Simba imeendelea kuandika historia. Ni klabu pekee kutoka Tanzania kufika fainali ya CAF mara mbili. Ingawa hatukutimiza kila lengo, tumeonyesha dhamira, tukipambana kwa heshima na moyo wa Simba. Hata yote yanaonyesha jambo moja: tupo kwenye njia sahihi. Tunapotazama mbele, kazi bado ipo, lakini pia msingi upo, vipaji vipo, na kwa mshikamano wetu msimu ujao tunarudi kwa nguvu zaidi. Katika kipindi hiki kumekuwa na kelele nyingi, maneno ya chuki na upotoshaji wa wazi. Napenda kuwa mwazi. Sitapoteza muda kwenye maneno yasiyo na tija, lakini ni muhimu kusema ukweli, kuondoa mashaka na kuhakikisha tunasonga mbele kwa nia moja ya kuijenga Simba kuwa klabu bora zaidi barani Afrika. Miaka 7 iliyopita tulianza safari ya mabadiliko nikiwa mwenyekiti wa bodi. Tulipotambua kuwa klabu inahitaji uongozi wa karibu wa kila siku, nilimteua mwenyekiti mbadala wa kuongoza majukumu hayo muhimu, huku nikiendelea kuhimili Simba kwa nguvu zangu zote kifedha na kimkakati. Ndoto yangu bado ni ile ile, kuipa Simba ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika. Kutoka 2018 hadi leo nimewekeza shilingi bilioni 45 kwa ajili ya mishahara, usajili, maandalizi ya timu na mahitaji mengine ya uendeshaji. Pia nimechangia shilingi bilioni 20 kama sehemu ya ununuzi wa hisa asilimia 49 ndani ya Simba Sports Club. Na mara nyingi nimekuwa nikitoa msaada nje ya mfumo rasmi kila palipojitokeza uhitaji wa dharura. Kuanzia mwaka 2017 hadi 2024 nimetumia takriban bilioni 22 katika misaada ya dharura, na hivyo kufanya jumla ya mchango wangu wa Simba kufikia shilingi bilioni 87. Hivyo kusema Mo hatoi hela ni kauli ya kupotosha yenye mwelekeo wa chuki. Tuachane na fitna zisizo na msingi, tujenge palipotoboka, tuzibe ufa Panapovuja na tusonge mbele bila kuonyeshana vidole. Simba ni yetu sote na mafanikio yake yanategemea mshikamano wetu.
Sawa, ni Mohamed Dewji Mo kifunguka mengi hapa. Mshikamano wenu ndo ambao unahitajika wana Simba katika kipindi hiki. Bilioni, sije nikasema milioni, bilioni 87 Mo akiwa amesema tayari ameshaziwekeza kwa ajili ya mishahara hapo, usajili pia na mahitaji mengine pia ya uendeshaji wa club. Hajaishia hapo, ameendelea kuzungumza mengi kweli kweli, lakini kila mmoja akiwa amepokea na jinsi ambavyo amepokea, wengi wakiwa wamelipokea hili suala kitofauti, kwa maana ya kwamba wengine wanasema kwa nini ni jambo ambalo limekuwa linajirudia mara kwa mara. Kuna kipindi ikifika Simba kama inaelekea kuna vitu haviko sawa sawa, lazima mwekezaji atatoka mbele na kuzungumza. Pengine hili ni jambo la kawaida kwa ajili ya kutuliza, au ilikuwa ina ulazima wa kukaa kimya kusubiri vuguvugu lipite, halafu baadaye pengine utakuja kujitokeza na kuzungumza. Ni wakati sahihi George AMBANGILE mwekezaji kutoka na kuzungumza haya ambayo amezungumza, ikiwemo kutaja mpaka amount ya fedha ambayo ameshatumia mpaka sasa bilioni 87.
Kuhusu sahihi au sio sahihi, nafikiri hilo wanajua wenyewe, wana utaratibu wao wa kufanya kazi. Kwa bahati mbaya sana katika dunia kila mtu ana utaratibu wake wa kufanya kazi. Na mimi siwezi kutoka hapa kumpangia Mo nini anachotakiwa kufanya kwenye issue ya kuongea au vipi. What if ni kitu ambacho wamepanga kama taasisi. Kwa hiyo ukiwakosoa watakwambia si ndio utaratibu wetu wa kufanya kazi. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nachokiangalia ni ukuaji wa timu na performance ya timu. Timu inaendelea vipi katika idara zote. Hicho ndo ambacho pekee ambacho mimi naweza nikakiangalia na kukiongelea. Jinsi anavyoongea, hii sio mara ya kwanza kwa Mo. Ameshaongea, ameshatoka hadharani mara nyingi sana anaongea. Na pengine hatuoni hata watu ambao wako ndani ya Simba wanapinga. Kwa kama wenyewe wanakubaliana alafu unasema ukubali, wanakuambia we yako hii.
Lakini hapo imekuwa ni kama kuna mgawanyiko wa makundi mawili.
Wa ambayo
Kuna ambao wanaonekana kama wana support, kuna ambao hawasupport kile ambacho kinaendelea kwa sasa.
wakina nani ambao wasupport
Umo humo ndani ya Simba atapita tu baadhi ya maoni.
watoke sasa.
Na ndio maana kumekuwa kuna msigano, wengine wanaitisha press conference.
Inabidi yani inabidi maoni yao sasa, maoni yao yawe loud. Yakiwa chini chini huku watakuwa ni wanawaingiza chaka watu wengine ambao wanatoa maoni nje. Inabidi watoke hadharani waseme hiki anachokifanya Mo ABC sio sahihi, and then watapata support kutoka kwa wengine. Lakini wewe ukitokea hapo Mwanaidi ukisema sio sahihi, hata wao unaosema wanapinga watakwambia umetusikia hadharani tunapinga. Wanakudondoshea jumba peke yako, jumba bovu, kwamba ni wewe ni nani katika klabu ya Simba. Kwa hiyo watoke hadharani waseme hiki anachokifanya Mo 1 2 3 sio sahihi. Kuna bodi ya wakurugenzi, kuna upande pia wa Simba kwa wanachama kwa Mangungu. Watoke hadharani waseme anachokifanya hiki Mo ABC sio sahihi. Wakikaa kimya hakuna mtu mwingine atakayewaongelea. Ile ni taasisi yao, wa figure out wao wenyewe nini ambacho ni tatizo ndani ya klabu ya Simba. Wakiona sio, kwa sababu wakinyamaza maana yake hakuna kitu ambacho ni shida. Kwa hakuna mtu mwingine huku atakayekuja aseme sijui personally, kama hakuna mtu ambaye anatoka tofauti na kusema anachokifanya Mo sio sahihi, mi binafsi siwezi kusema, kwa sababu wenyewe wameridhika, wanaona ni sahihi. I mean, who am I kuja hapa na kusema anachokifanya sio sahihi? Pengine wamekubaliana wenyewe, kwa sababu kwanza atakwambia una uhakika gani hii ndio siku ambayo tuliipanga Mo aje kusema. Si angeisema mwisho wa msimu, si angeisema mwanzo wa msimu ujao, sikaisema ikaisema jana.
Kwamba baada ya kile kikao ambacho tuliona wamekaa ndio wakakubaliana Mo aje atoke azungumze haya.
That's it, huwezi jua, kwa sababu hata kile kikao kwani kilitangazwa hadharani kwamba kutakuwa na kikao, sikakiibuka.
Hakikutangazwa. Lakini
Kwa hiyo ni mipango yao, inawezekana ndani ya klabu ya Simba. Kitu ambacho mimi kama analyst naweza nikakisema ni maendeleo ya klabu ya Simba ninavyoona uwanjani, ninavyoona kwenye utawala. Vitu vyote vinaenda kwa pamoja. Hicho ndo pekee. Lakini yeye akitoka, sikaongea jana, hata akiongea kesho na kesho kutwa na lini na lini, so be it. Kama as long as wenyewe wanakubaliana, hakuna anayempinga. Mimi AMBANGILE siwezi kusema chochote.
Aliyoyaongea unaona na manufaa kwa Simba na kuikwamua Simba hapa ilipokwama kuelekea mbele.
Mimi siangalii maongezi, naangalia vitendo.
Ukiconnect dot maongezi na maana maongezi ndio anakuja kwenye mipango. Ukiasikia aliyoyaongea na kinachoendelea ndani ya Simba, Unaona kuna kitu kilichoongelewa jana ambacho kinaweza kuikwamua Simba kwa hichi kinachoendelea hivi sasa?
Sio mara ya kwanza anaongea hivyo, right? Na pia aliwahi akiwa anaongea wakati Simba wanapata mafanikio, si ndio?
Ndio.
Kwa wakati anapata mafanikio hakukuwa na hoja kwamba bwana hivi unavyoongea ni sahihi. Kwa hiyo sasa hivi inaonekana sio sahihi ni kwa sababu hapati mafanikio, right?
Of course, na ukiwa unapata mafanikio na ukikwama, maongezi lazima yawe tofauti, hataki kwa hivyo.
Tunarudi.